Sura 13 anasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Hii ndio shida inayokuwepo. Ukiona ishara au ajabu, mtu akakupa prophecy na ikatokea ikawa fulfilled, ikatimia, umeshahama kabisa. Yaani imani yote wewe iko kwa yule mtu, sio kwa Mungu tena. Umeshahama mazima. Hapo anasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, lakini pia sio kutoa tu, ikatendeka ikatimia kama alivyosema. Mstari wa pili anasema ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake. Ninyi mtumikieni na kushikamana naye, tumikieni na kushikamana naye, kwa mtu asije akakutoa. Kuna vitu ambavyo vinahusu maisha yako binafsi, lazima uvibebe wewe binafsi na uwe mkali binafsi. Kuna mahali pa kucheka na mahali pa kuwa serious, sawa sawa. Kuna mahali pa kucheka kwamba hapa tunaweza tukacheka, ila hapa siwezi kuruhusu ukavuka hapa. You are destroying my future. Hapo nakwenda kuvunja future yako. Kila mmoja ana nguvu yake, kila mmoja ana namna yake anayofanikiwa. Daudi akasema wanataja farasi, wanataja magari, mimi nataja jina la Bwana. Kwa hiyo yeye usiangalie kwa nini anafanikiwa. Akikwambia mfuate Mungu fulani, fuata kitu fulani, usiangalie matokeo yake, usiangalie impact yake, angalia source ya mafanikio yake. Kama sio huyu Mungu tunayemsema, usimfuate. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayevuruga maisha yako ya baadaye, mtu anachezea ubinti wako unamwangalia, anachezea ujana wako unamwangalia, anavunja ndoa yako inayokuja unamwangalia, anachezea manake mpaka generation yako inayokuja unamchekea. Ni mahali pa kuwa serious, lakini pa kuwa mkali, kwa sababu tuliona gharama yake ni kubwa. Lazima uwe tayari kusema mambo yote kuwa hasara, kama Paulo alivyosema kwamba kwa sababu ya ule utukufu na utazamia mbele, nikiangalia taji ambayo nimewekewa, nikiangalia mambo yote hapo chini naona kama hakuna kitu, ni hasara. Akasema anahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nimpate uzuri wa Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima uquantify, ufike mahali upige hesabu, uthaminishe, useme kwa utukufu huu, kwa kiwango kile ambacho nakitazamia, haya yote ni hesabu kuwa ni hasara. Hata kama kwa kuonekana ni mazuri, hata kama kwa muonekano ni mazuri, lakini tazamia mbele. Yusufu alipomwona yule mwanamke mke wa Potifa, akasema, mama, nashukuru wewe ni mzuri, una sauti nzuri, umejiremba vizuri, umejibodoa vizuri, una perfume kali nzuri, kiasi kwamba mtu akikuhagi tu akikukumbatia anatamani kushikilia muda wote. Lakini kwa jambo linaniambia, naona linaua kesho yangu, nina ndoto mbele yangu, niliona kuna watu wanasujudia mbele yangu, kuna taifa ambalo nimelibeba, siwezi kudondosha taifa langu kwa jambo hili la siku ya leo. Akasema, tafanyaje uharibifu huu nikamkosee Mungu wangu? Sio baba yangu Yakobo, Mungu wangu. Mbona wewe unataka kumkosea Mungu wako? Mungu wako ndiye mtaji, ndiye maji, ndio anafanya uishi. Uwepo wa Bwana ukiondoka hauna nguvu. Paulo anasema kwenye Matendo ya Mitume 17:28 kwamba katika yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Katika yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo ukitolewa kwake, maombi hawa kwa mnapotembea na kama tuko sawa, kama tuko sawa, kumbe ndivyo mnavyoanguka. Kama mko sawa, kumbe ndivyo mnavyoanguka. Unajikuta umeanguka huko kwenye tope, unashangaa nimeangukaje? Ndio umeanguka hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema hawezi, hawezi bwana, hawezi bwana. Wewe unaangalia kama ni kitu itakuja ni kitu kwamba sasa nimekuja kukuangusha. Sehemu laini ambayo unajua kabisa hapa kama vile tupo, kama vile tupo, kumbe ndio unaanguka.
Ni patakatifu. Kwa sababu mtu mwingine akakwambia hata ukifanya hiki bado utukufu wa Mungu utakaa. Biblia inatuambia kabisa yeye ni mtakatifu. You must be holy. Mimi nakwambia ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mambo ni mengi sana. Na anatokea humu makanisani, humu kwenye huduma, sasa hivi huduma ziko nyingi. Yanatokea humo. Kuna ndugu mmoja alinifuata akasema, Simwanza, hivi unajua ungekuwa mbali sana wewe. Ungefanya hiki na hiki na hiki.
Mimi of course nilikuwa natokea tu nyumbani kwao, nilikuwa naenda tu shule na kurudi, shule na kurudi. Ila wao walikuwa wanatokea vijiji vya mbali, miji ya mbali, kwa walikuwa wamepanga. Kwa wakaniambia, tunakuomba Bwana uje ili utusaidie kusolve hesabu.
Mimi sina ubaya. Haina shida.
Kwa hiyo bwana wao wamenitolea mchoro tangia. Mbona ndio naona vidome vyote vya ndani vina promises, vina majibu majibu. Huyu jamaa mbona tunamuonaga tu kama yeye, kama yani hajulikani ni mbunge wa wapi. Kwa wameshatolea mchoro tangia muda mrefu sasa, wakasema tunapata sasa tumkaribishe getoni kule aje tusolve naye hesabu. Na mara nyingi prepo zilikuwa ni saa 1 mpaka saa 4. Kwa hiyo tukaona okay, muda ule wa prepo basi nitakuja tusolve kwa na hiki na hiki na mimi nitakuja na hiki na hiki. Nimeenda. Yaani kuna muda nilikuwa nikiangalia sehemu ambayo nilikuwa najiandaa na sehemu ambayo nilikuwa najituma, yani kumbe wenyewe yani hicho kitu tunachosema hata hawapo hapo. So unajua wewe ni mwalimu unaenda kufundisha, kwa hiyo umefanya kwanza maandalizi, umepitia zile hesabu kalikali, unajua sasa naenda kuwashushia hivi formula hivi na hivi.
Kumbe wewe umeenda pale unajituma, wenzako ndio wanakuangalia tu, wanakuangalia tu.
Hapo wanajifanya kama wanaelewa. Kumbe nyuma yao kuna ajenda nyingine. Kwa hiyo tumekaa hapo saa 1 inaenda saa 2 kwenda saa 3 hapo. Maana yake hata mle mtaani wa kupita pita saa wameshapungua. Walikuwa wanaishi wawili kwenye hilo geto lao. Sijajua kilitokea kitu gani, maana kipindi hata kule kijijini kwetu umeme haukuwepo. Kwa hiyo kama walikuwa yani mmoja amekaa huku mmoja amekaa. Sasa ili aelewe sana kama anajifanya kama vile anakuinamia kwa yani kichwa kimoja kiko kingine kiko hapa. Alafu mzee niko hapa nakokotoa. Na kwa sababu ni single room tu, kwa unakuta wamepiga ile partition yale ni chumba kimoja mnakigawanya, mnapiga ile pazia piga pa. Kwa hapa ndo kama sebuleni, lakini kule ni kachumba. Kwa hata upepo ukipita hivi unaona kabisa kuna godoro liko kule. Ghafla siku ilitokea tu ile shangaa tu, nimekuja nimevutwa kwa nyuma pa. Nilivyoanguka hivi kwa nyuma kuja kuangalia sasa nikajua ni kitu labda kimetokea ambacho na wenyewe hawajui. Kumbe tayari yani kuna ishara ambazo wameshapeana. Kwa hiyo nilivyovuta walinivuta, alafu nikajikuta wote kile kipazia kimepigwa, kwa hiyo godoro liko wazi pale linaonekana, alafu wote wamejilaza hapo pa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na point of focus pale ambapo unakwenda, itakupa nguvu ya kupita mahali pagumu, lakini kama haujui unapokwenda utakosa sehemu ya kusimamia. Hata hayo alipokuwa anasema Paulo kwamba anahesabu yote kuwa kama mavi, alishaona pale mahali. Kwa hiyo sikujua mimi nilinyanyukaje pale, lakini na walikuwa na nguvu, maana walikuwa ni mabinti wawili. Kwa pamoja kwamba walikuwa wameshikilia, lakini nilinyanyuka pale. Niliacha tu ndala zangu zile sando zangu pale mlangoni, sikubeba, nilienda nilibeba, nilifika nyumbani sina ndala. Alafu nikashangaa, inawezekanaje watu ambao uliona kabisa ni wa kawaida, watu ambao tunaheshimiana, watu ambao tunatembea, kwa sababu kuna mtu alikuwa anapita pale nyumbani kwenda kwao, kwa hiyo mnapita njiani, mmeongozana, mnaagana vizuri mpaka wazazi wangu kuna muda wanawafahamu. Kumbe kuna kitu ambacho wanawaza. Nikagundua okay, kudondoka. Yaani shetani anakupa trick kwamba hapa najua toka kamtego haka hatachomoa. Kwa stamina ya kupita hapo inategemea na wewe ndani yako umejipangaje. Maana yake pale ndio kabisa kuangalia.
Kwa muonekano wa hawa walivyolala hivi, basi ukidondoka hapo, maana yake maono yako yamedondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunakusisitiza ni kulinda utakatifu ili utukufu wa Mungu ukae mahali. Kwa sijui kama inawezekana ningepita, ningeshika kwenye hiyo pito ningekuwa wapi? Najua Mungu ni wa nafasi ya pili, lakini kuna vitu huwa vinapungua. Kuja kurejesha huwa ni kazi sana. Kuja kurejesha kuna vitu huwa vinadondoka. Yaani hata hii maiki ikidondoka hapa ikapasuka, ukiifunga funga ikarudi. Kuna tu element fulani tumepungua, yani ambapo huwezi kuturudishia. Japo inaweza ikawa inaongea, lakini kwa kikohozi kohozi. Genuine ni genuine tu. Si ndio? Kwa hiyo tunza hicho kitu, tunza hicho kitu, tunza hicho kitu ili uwepo wa Bwana uweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia kwa habari ya sanduku lile la agano lilipochukuliwa. Nikakwambia ile sanduku la agano lilikuwa ni sanduku tu la kawaida. Ni masanduku kama masanduku mengine, lakini linapewa jina la heshima kwamba ni sanduku la agano kwa sababu ndani yake limebeba agano la Mungu kati ya Mungu na wana wa Israeli. Kwa agano lile msingi yake ikivunjwa, maana yake lile sanduku tena halifai kusimama na tena kwamba ni sanduku la agano. Linakuwa ni sanduku tu la kawaida. Kwa walipokuwa wanalibeba kutoka Shilo kulipeleka vitani, wao walikuwa ni sanduku la agano, lakini uwepo wa Bwana ulikwisha kuondoka. Maana Mungu alimwambia Samueli kwamba atakwenda kufanya tendo kubwa ambalo mtu akisikia, kila mtu atakayesikia sikio lake litawasha. Kwa utukufu wa Mungu uliondoka katika taifa la Israeli. Lile sanduku la agano lilibaki peke yake. Kwa kama alibeba toka Shilo kulipeleka vitani, Mungu hakuwepo. Wale jamaa wakashangilia, Wafilisti wakaogopa bure tu, kumbe hata Mungu hayupo. Wakajikakamua, wakapigana nao. Walipopigana nao wakaua wengi zaidi kuliko kabla pale mwanzo. Na ndivyo inavyokuwa anguko la mtu ambaye umeonja nguvu za Mungu. Kama unamjua huyu Mungu alafu kaanguka, anguko lako linakuwa ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye hajamjua Mungu bado. Wasipokuwa na sanduku la agano walidondoka watu 4,000. Wakalitia pia wamebeba na Biblia. Kama wewe unabeba na Biblia, unajifanya unapita kwenye room za watu ili watu wakikuona waone wewe uko sawa. Kumbe ni chambo unatafuta vitu vingine. Anguko lako litakuwa ni kubwa zaidi. Afadhali ukadondoka 4,000 kuliko watu 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku lako la agano umepeleka wapi? Umedondoshea wapi? Umebaki na sanduku tu peke yake. Utukufu wa Bwana haupo. Kwa sanduku la agano likiwepo hapo, uwepo wa Bwana usipokuwepo, ni sanduku tu la kawaida, kama tu yale maroka ambayo tunaenda nayo shuleni. Kama utukufu wa Mungu haupo, inabaki tu ni roka tu la kawaida. Na wewe ni wa kawaida kwa sababu uwepo wa Bwana haupo na wewe. Ila uwepo wa Bwana, ule utukufu wa Mungu ukiwa na wewe, wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kitu ambacho nasema? Wewe ni wa kawaida kwa sababu uwepo wa Bwana haupo na wewe, ila uwepo wa Bwana ukiwa na wewe, utukufu wa Mungu ukiwa na wewe, wewe sio mtu wa kawaida. So nakumbuka habari za Samsoni. Samsoni kijamaa kile, kuna mahali nimeongea maneno ambayo mimi mwenyewe mtu nayatazama alafu najikuta nayapenda. Okay. Nashukuru Ayubu, unaona umenipa maelekezo hapo sasa. Tatembea kweli ikiwa kwenye goti? Bwana Yesu asifiwe.